Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ya uchaguzi na mswada wa uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani. Miswada hii imepelekwa baada ya mijadala mirefu baina ya vyama vya siasa kikiwemo CCM, lengo likiwa ni kutafuta namna ya kutekeleza dhamira inayotamkwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ya R4, kwa maana ya maridhiano. Lakini tunastaajabu katika miswada hii mambo ya msingi kabisa tuliyokubaliana katika mabadiliko madogo katika katiba yetu na sheria zetu ili hatimaye tufanikiwe kupata uchaguzi huru na wa haki mwaka 2025 yameondolewa. Miongoni mwa mambo tuliyokuwa tunayasisitiza yawepo katika tume huru ya uchaguzi ni kuwa na tume ambayo itakuwa huru kweli kweli. Lakini tunayo tume, ukisoma sheria ya 6 au kifungu namba 6(1) katika sheria ya tume inasema kwamba tume itakuwa huru, haitoingiliwa. Sawa, kinadharia imeelezwa hivyo. Lakini ukisoma katika kifungu cha 8 kinasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kumuondoa mjumbe yeyote katika tume yoyote, akawa si mjumbe wa tume tena. Na katika kutekeleza hilo anaweza katika 8(3) anaweza kuunda kamati ya uchunguzi. Maana ya neno anaweza, maana yake akiamua atafanya, akiona haina ulazima atatengua. Ukishakuwa na tume ambayo rais akimulika anaamua kwamba sasa pale kuna nani pale, kuna NGULANGWA pale, yule hafai, anatolewa. NGULANGWA ametajwa kama mfano, jina hili silimiliki, ni jina letu la ukoo, wako kina NGULANGWA wengine. Lakini moja katika mapungufu ya sheria ya uchaguzi kutokana na makubaliano tuliyoweka mwanzoni ni pamoja na kutaka kura za urais, ile rais awe rais, kura zake zifike 50% na ziada ya kura moja. Hichi hakikuwekwa kwenye jambo hili la huu mswada unaoenda. Jambo zuri tunaloweza kutaja, kwa sababu mazuri tunatakiwa tuyataje pia, ni kwamba sheria imeweka wazi kwamba sasa hakutokuwa na mgombea atakayepita bila kupingwa. Kwa hiyo wale ndugu zetu wanaofanya hujuma za kupora fomu katika maeneo ili wabaki peke yao, wameula wachuya kama mswada huu utapitishwa na hatimaye kuwa sheria. Lakini tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunarekebisha yale mapungufu ili hatimaye dhamira ya R4 kweli itimie.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.